Kaka, nikikuangalia kwa macho ya kiungu
Yes. Yes.
najisikia kukuonea huruma sana, kwa sababu nikikuangalia tafsiri ya neno linalokuja kwangu ni neno linaitwa sintofahamu.
Yes.
Yaani una sintofahamu ya maisha yako. Ninaona kila nakuona umesimama, alafu umezungukwa na poli nene, giza limekuzunguka namna hii, hakuna mwanga,
Yes.
hakuna mwanga. Maisha yako ni magumu sana, magumu sana.
Ndio,
Maisha yako ni magumu sana.
kweli kabisa,
Ninakuona kwenye maeneo ya wapiga debe.
Stendi.
Yes, maeneo ya stendi. Somebody like kama mpiga debe. Unafanya kazi ngumu. Ninakuona unabeba mizigo on your shoulders.
kweli kabisa.
Unafanya kazi gani?
Na vibarua vya ujenzi.
Barua vya ujenzi.
Yes,
Maana yake ndio maana huyu anasema anakuona unafanya kazi ngumu sana.
Anabeba mizigo kwenye mabega yake.
Safi. Yes.
Pamoja na kuwa unafanya kazi ngumu, lakini pesa haipatikani.
kweli kabisa.
Unamfahamu mtu anaitwa Rafael?
Namfahamu, lakini wapo wengi nao wajua Rafa.
Rafael ninayemzungumzia mimi simzungumzii rafiki. I can see amesimama pembeni yako namna hii. Yuko karibu yako. Alafu naona anakushauri shauri baadhi ya mambo. Naona kama mnapiga story, mnazungumza na huyu kijana. Ila yeye anaitwa Rafael. Namuona huyu kijana amenifungia nguo, amevaa kama mganga wa kienyeji. Kama mganga wa kienyeji. Kafunga mtindo wa rubega. Wewe ambako umezaliwa kuna waganga wa kienyeji. Unalifahamu hilo?
Nalifahamu.
Unalifahamu. Hizo spirit ambazo zinatoka nyumbani kwenu. Sikiliza. Hayo maroho ambayo, ngoja nikwambie kitu. Unajiona maisha ambayo uko nayo.
Ndio,
Sio wewe tu. Ninaona wengi wengi kwenye familia wana sintofahamu ya maisha. Wamerogwa, wamefungwa kwa sababu ya matambiko na mizimu ninaiona hapo kwenye familia.
Kwenye familia.
Unanisikia vizuri?
nakusikia, nakusikia,
Unanisikia vizuri? Haya mauchawi, haya mauganga ambayo ninayaona hayawezi yakakuruhusu wewe ufanye maisha, hayawezi yakakuruhusu wewe na maisha mazuri hata siku moja. Utajikuta ni mtu ambaye unafanya kazi ngumu sana, upataji wako wa pesa ni mgumu sana na maendeleo hakuna. Sijui kama unanisikia vizuri.
nakusikia, nakuelewa.
Unanielewa eh? Maisha yako yakoje kwa ufupi kwa hiki ambacho mimi nazungumza?
Maisha ni magumu, unayosema ni ukweli kabisa.
Kuna mtu mwingine ninamsikia kwenye masikio yangu anaitwa Frenki. Nasikia kwenye masikio yangu mtu mmoja anaitwa Frenki. Kuna mtu anaitwa Freddy, kuna mtu anaitwa Frenki. Wote ninawasikia kwenye masikio yangu ambao wako kwako wewe. Na wao pia hali zao ni mbaya vile vile. I don't know if kama unawafahamu.
Nawafahamu wote,
Unawafahamu. Hali zao na
Kivipi unawafahamu?
walikuwa ni marafiki zangu, tumesoma nao.
Unasoma nao eh?
Yeah.
Ni marafiki zako?
Yeah.
Okay. Aliyowataja wote.
kitu ambacho naona na kiko kwenye familia yenu. Kuna kitu kinaitwa roho ya ukichaa, kuchanganyikiwa. Na hicho kitu ambacho ninakiona kwako. I don't know why, lakini ninakuona unaokota makopo. Ninakuona unaokota makopo. Alafu unazungumza mwenyewe barabara nzima. Umechoka. Umevaa suruali ya rangi ya It is suruali ni ya kitambaa ya rangi ya kama kijivu hivi imepauka pauka. Alafu nakuona umevaa ndala, zile ndala ambazo watu wanavaa. Zile ndala kama zile za chooni. Nakuona umevaa hivyo. Alafu kwenye bega lako umebeba makopo, alafu unaongea mwenyewe barabarani. Unanisikia eh?
Yes.
Nakusikia.
Manake ndo kitu ambacho kinakuja kutengeneza kwenye maisha yako. Alafu kwenye familia yenu kuna roho ya ukichaa, watu wanachanganyikiwa.
Kweli kabisa.
Unakifahamu hicho kitu?
Kweli kivipi? Tuambie.
Ni kweli kuna mtoto wa kama mtoto wa bibi yangu yupo kichaa. Alafu kuna mtoto wa mjomba naye ni kichaa.
Naye ni kichaa.
Unanisikia kaka?
Nakusikia.
Ninakuonea huruma sana. Lakini kwa sababu ya neema ya hii madhabahu ambayo nimekanyaga mimi hapa,
Amina.
kwa sababu Mungu ametupa baba anayejua kufungua, mng'ang'anie Apostle Maziwa akufungue mpaka ukae sawa.
Amina.
Unanisikia? Kwa sababu hali yako ni mbaya sana inayokuja, alafu una roho za ajali.
Nakusikia.
Na kuona unatembea barabarani unafanya hivi, gari inapita,
Nishakoswa mara nyingi kweli.
umeshakoswa mara nyingi na ajali.
Ndio.
Na kuona unafanya gari inapita hiyo. Mashetani wana mpango mbaya na maisha yako. Ndio maana nikatangulia kukwambia kwamba nakuonea huruma sana. Lakini mng'ang'anie mtu wa Mungu Apostle Maziwa kufungue mpaka ukae sawa. Kila kitu kinawezekana mbele za Mungu.
Amina.
Hata wale ndugu zako utawasaidia wewe, kwa sababu neema imekujilia wewe. Shikilia neema, usikubali kupoteza neema.
Amina.
Kaa chini.